Baada ya kupewa jukumu la kusimamia mifuko hii ya hifadhi ya jamii, tumeingia kipindi ambacho tumefanya reform kubwa sana. Tumefanya reform kwa ujumla wake na hata sasa hivi tunafanya tena upya mapitio ya sera ya hifadhi ya jamii kwa ujumla, kusudi iendane na muktadha wa mazingira ambayo tuko nayo na tunayoendelea nayo. Sisi ni members wa ILO na wakati mwingine inabidi tufuate miongozo inayokuwa issued na ILO. Kwa hiyo ILO wamekuwa wakituongoza namna gani sekta hii ya hifadhi ya jamii itafanyiwa kazi kwenye taifa, ingawa ibara ya 11 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio inatoa mwongozo wa kisera, lakini wa kisheria nini tukifanye katika swala zima la social protection kwa Watanzania na wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo mimi nipokee pongezi zenu, ni kweli mifuko imefanya kazi nzuri sana. Na merging kama walivyosema ilitokana na maombi ya vyama vya wafanyakazi, lakini na mawanda ya ujumla ya sekta yalivyokuwa yanaendeshwa. Wenyewe mtakuwa mnakumbuka wakati wa kutafuta enrollment ya wanachama. Kwa mfano wakisikia kazi serikali imeajiri walimu, mlikuwa mnaona competition ilivyokuwa inafanyika. Hii mifuko walikuwa wanatoka na t-shirt na posho na nini, wanavamia halmashauri zote huko, wanaenda kulipa posho kwa wafanyakazi waje kwenye seminar yani kwa kweli industry haikuwa iko stable kabisa. Kwa hiyo unaona hata matumizi yalikuwa juu.
Sisi kama kamati tumepata fursa ya kushauri na wakati mwingine kupongeza kwa kazi kubwa na kazi nzuri ambayo imefanywa na ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu inayosimamiwa na Mheshimiwa Jenista Mhagama, ambaye kwa kweli amefanya usimamizi mzuri. Ikumbukwe kwamba mifuko hii mgawanyo wa uhifadhi tulifanya sisi kama bunge katika lile bunge la 11, ambapo shirika la hifadhi ya jamii limekabidhiwa majukumu ya kuhakikisha kwamba linasimamia sekta binafsi na sekta zisizo rasmi. Sisi kama kamati pia tumepongeza serikali kwa kufanya uwekezaji katika viwanda, na tumeona kwamba shirika la hifadhi ya jamii la NSSF sasa linakwenda kuwekeza katika viwanda mbalimbali, viwanda vya sukari na viwanda vingine, ambao tunaamini kabisa kwamba huu utakuwa ni utajiri mkubwa kwa shirika, na zile limits za tumeambiwa kwamba NSSF ina uwezo kwa takwimu zilizofanywa mwaka 2018 zina uwezo wa kuendelea kuishi kwa zaidi ya miaka 70.
Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, dira ya mfuko wetu ni kutoa huduma zinazoaminika na endelevu kwa hifadhi ya jamii. Dira kwa lugha ya kigeni wanatumia vision, lakini hiyo ndio vision yetu kama NSSF. Lakini kwa upande wa dhima ambayo ni mission, dhima yetu ni kuhakikisha kuwa tunatoa huduma bora za hifadhi ya jamii kwa wanachama kwa kupitia watumishi wenye ufanisi, ubunifu na wenye ari ya kazi kwa kutumia teknolojia ya kisasa. Walengwa wa mpango huo wa sekta isiyo rasmi ni Mtanzania mmoja mmoja kama wakulima, wafugaji, wavuvi, wachimbaji madini, Watanzania waliopo katika ajira rasmi ambao kwa hiari yao wangependa kujiwekea akiba ya ziada kupitia mpango huu nao wanaruhusiwa. Viongozi wa kisiasa wasiokuwa katika mpango wa lazima wa hifadhi ya jamii, sababu kuna wale ambao mafao yao yanalindwa na sheria, lakini wakiamua kuwa wanachama pia ni ruksa, na waajiriwa na waajiri kwenye mifuko ya hiari sehemu za kazi, pamoja na vikundi mbalimbali kama vikoba na AMCOS, na wanatakiwa kuwa wanachama, wanaweza kuwa wanachama katika mpango wetu. Lengo la mpango huu ni kuchochea tabia ya kuweka akiba kwa makundi ya wananchi, kupunguza umaskini na utegemezi kwa kuongeza wigo wa Tanzania watakaopata hifadhi ya jamii na uchocheaji wa ukuaji wa sekta isiyo rasmi, kwa sababu uzoefu unaonyesha kwamba hao wakipata huduma nzuri baadaye wanahama kutoka sekta isiyo rasmi wanakuja kuwa wajumbe wa sekta rasmi, kwa sababu wanaweza wakajiongeza na kupata mafanikio katika uwekezaji wao, na wengine unakuta hata wanaweza kuajiri.